KBut TV, na leo nataka kuzungumzia njia 10 za kuweza kusherehekea sikukuu ya wanawake duniani. Kama tunavyojua, kila mwaka huwa tunasherehekea sikukuu ya wanawake duniani, na kwa mwaka huu itakuwa ni siku ya Jumapili tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2020. Endelea kutazama video hii ili uweze kuona njia 10 zitakazokuwezesha wewe kusherehekea siku ya wanawake duniani. Na kama utaipenda hii video, tafadhali usisahau kuipa like na pia niachie komenti yako mwisho wa video hii kuhusiana na hii video. Na kama wewe ni mgeni bado hujasubscribe kwenye hii channel, tafadhali bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe ili uweze kuwa mmoja wa familia yangu hapa YouTube. Karibuni. Njia ya kwanza kabisa ambayo utaweza wewe kusherehekea siku hii ya wanawake duniani ni shopping. Tunajua wanawake tunapenda sana shopping, tunapenda sana kununua vitu. We always do shopping, we always go shopping. Kwa hiyo ifanye siku hii ya wanawake duniani kuwa nzuri kwa kufanya shopping. Unaweza kwenda shopping kununua nguo, kununua nywele, kununua makeup, kununua viatu, chochote kile ambacho utakipenda, ili mradi tu uweze kuifanya siku yako kuwa siku ya furaha na kuisherekea kwa kufanya shopping ya chochote kile ambacho wewe ungependa kukifanyia shopping. Njia ya pili ambao utaweza wewe kusherehekea siku ya wanawake duniani, unaweza kuattend women events. Kama tunavyofahamu huwa kuna event mbalimbali za wanawake, kwa unaweza kuhudhuria hizi event za wanawake ili uweze kukutana na wanawake wengine, uweze kubadilishana mawazo na wanawake wengine, uweze kupata pia connection mbalimbali kutoka kwa wanawake wengine, uweze kuona wanawake wengine wanafanya nini, wanatumia mbinu gani kufanikiwa katika shughuli zao za kila siku. Kwa hiyo, kwa kuhudhuria hizi events za wanawake itakusaidia wewe kuweza kusherehekea siku hii ya wanawake na kupanuka kiakili, kupanuka kimawazo na kupata connection mbalimbali kutoka kwa wanawake tofauti tofauti. Kwa unaweza kuhudhuria event hizi katika siku hii ya wanawake duniani. Njia ya tatu ambao unaweza kusherehekea siku ya wanawake duniani ni kutoka out. Go out with your girlfriends. I believe kwamba kila mwanamke ana marafiki zake. Una marafiki ambao unaonana nao kila mara na kuna wale marafiki ambao huonani nao mara kwa mara. Kwa hiyo go out with your friends, go for a drink, go for a lunch, go for dinner, like just go out with your girlfriends, meet with your girlfriends, go have fun and mnaweza mkatoka, mkaenda mkakaa hata sehemu nzuri, mkachoma nyama, mkanywa vinywaji, mkasherekea, mkakutana, mkaongea, mkashare idea zenu na kuweza kuifanya hii siku ya wanawake duniani kuwa special na kuifurahia na kuenjoy. Kwa hiyo kwa kwenda out kwa ajili ya drinki ama chakula ni njia nzuri sana ya kusherehekea siku hii ya wanawake duniani. Na njia ya nne ambayo unaweza kufanya siku ya wanawake duniani ni go to a spa and saloon. So unaweza kufanya booking kwenye spa au saluni, ukaenda hii siku ya wanawake duniani, ukaenda kufanya pedicure, ukafanya manicure, ukafanya massage ama ukatengeneza nywele zako. Watu wengi huwa hatuna mazoea ya kwenda kwenye spa. Kwa hiyo kuifanya hii siku ya wanawake kuwa special kwako, unaweza ukaenda spa, ukafanya massage, ukafanya pedicure, manicure ama ukachange hata nywele zako, ukachange hata style ya nywele zako, ukaonekana tofauti na kupendeza na kuvutia. Just have fun on this day. So kwenda spa au saluni ni moja ya njia ambazo unaweza kuzifanya ili kuweza kusherehekea sikukuu hii ya wanawake duniani. Na njia ya tano, unaweza kwenda kuwatch movie with your friends. Yes, kama huna mazoea kwenda kuangalia movie, siku hii unaweza ukatenga muda, ukaa na marafiki zako, mkaenda kuangalia movie. Unaweza ukaenda kuangalia movie ambazo huwa unazipenda au unatamani ungeziona. Kwa hiyo hii siku hii unaweza ukaalika marafiki zako, mkaenda mkatazama movie pamoja, mkacheka, mkafurahi na mkaenjoy sikukuu ya wanawake duniani. Njia ya sita ambayo unaweza kufanya ili kuweza kusherehekea sikukuu hii ya wanawake duniani ni unaweza kwenda kwa makeup artist and get a really makeover. Eh? Watu wengi huwa hatufanyi makeup au tunafanya makeup Sisi wenyewe kwa wenyewe, lakini siku hii kwa kuifanya iwe special, unaweza kwenda kwa makeup artist akakufanyia makeover, akakufanyia makeup nzuri usoni na ukawa umeenjoy, ukafurahia kufanyiwa makeup na makeup artist. Yes, it's a good thing and it's funny and yeah, just enjoy the day. So unaweza kwenda kufanya really makeover siku hii ya wanawake duniani. Njia ya saba, unaweza kujizawadia mwenyewe. Gift yourself. Unaweza ukajizawadia mwenyewe. I believe kuna kitu ambacho huwa unakipenda sana. So unaweza ukanunua kitu hichi siku hii ya wanawake duniani na ukajizawadia, ukajipa zawadi wewe mwenyewe. Kujifurahisha katika siku hii ya wanawake duniani. Kwa kuwa wewe ni mwanamke wa shoka, wewe ni superwoman. Kwa nini usijizawadie mwenyewe kitu ambacho unakipenda sana? Unaweza ukajizawadia kitu hichi siku hii ya wanawake duniani na ikawa ndio njia ya wewe kusherehekea sikukuu ya wanawake duniani. Kitu cha nane, unaweza pia kwenda out with your family. Unaweza ukamtoa mama yako, dada yako, shangazi zako. I believe una ndugu zako wa kike, ndugu zako ambao ni wanawake. Unaweza ukawatoa out, mkaenda labda for lunch, mnaweza mkaenda dinner, mkabook table labda kwenye the best restaurant in town au restaurant ambao unaipenda, mkaenda mkasherehekea pamoja, mkala, mkanywa na mkaenjoy siku ya wanawake, na mkaweza kujadiliana mambo mbalimbali yanayohusu wanawake. So hii ni njia pia ya kuweza kusherehekea sikukuu hii ya wanawake duniani. Na njia ya tisa, unaweza kutembelea wagonjwa hospitali. Unaweza kutembelea wodi za wanawake, ukawatembelea wale wagonjwa, ukawajulia hali, ukawapa pole, ukapeleka na kitu kidogo ambacho kitakwenda kuwasaidia wale wanawake ambao wako pale hospitali wakiwa wagonjwa. Unaweza ukawatia moyo, kuwatia moyo na kuwafariji ni kitu kizuri sana, ni kitu kizuri ambacho wewe hii siku ya wanawake unaweza kwenda kusherehekea na wanawake wagonjwa ambao wako hospitalini, wafanye na wao wajisikie special katika siku hii ya wanawake duniani. Au unaweza kwenda magerezani, kule kuna wanawake ambao wako magerezani. Unaweza pia kuwatembelea, ukawafariji, ukawatia moyo, ukawatia nguvu, ukawapelekea chochote ambacho kitawafanya wajisikie kwamba na wao ni special katika siku hii ya wanawake duniani. Au unaweza kutembelea watu wanaoishi katika mazingira magumu. Naamini kwamba hata kule kuna wanawake, unaweza ukawatembelea wanawake hawa wanaoishi katika mazingira magumu, wafanye na wao pia wajisikie kwamba wao ni special, hata kama wako katika matatizo, lakini bado wajisikie kwamba wao ni special katika siku hii ya wanawake duniani. Au unaweza ukachangia hata kwenye mfuko wa wanawake, unaweza ukachangia mfuko wote wa wanawake ili kuwaendeleza wanawake kimaendeleo. Hii itawasaidia wao kuendeleza shughuli zao za kila siku. Unaweza ukadonate kwa mwanamke ambao unajua anajishughulisha na kitu fulani lakini hana uwezo wa kukiendeleza. Kwa hiyo unaweza ukadonate pale, ukaweka mchango wako pale, ikamsaidia yeye kujiendeleza katika ile biashara anayofanya. Hii ni njia mojawapo ya kusherehekea sikukuu ya wanawake duniani, kumfanya mwanamke mwingine ajisikie special ni kitu kizuri sana. Okay? Na njia ya 10 na ya mwisho unaweza kufanya, hii ya mwisho inasema make commitment to yourself. Make commitment to yourself, jitolee mwenyewe. Unaweza ukajitolea ukasema, mimi labda mwaka huu nataka kusave hela. Nataka kusave kiasi fulani cha pesa. Unajicommit kabisa kwamba mimi nataka kusave. Kwa hiyo unapunguza yale matumizi yasiyo ya lazima. Unajifunza jinsi ya kusave hela. Jifunze mbinu ambazo wewe zitakuwezesha kusave hela. Jiunge na vikundi mbalimbali vya wanawake ambavyo vinafundisha mambo mbalimbali kuhusiana na wanawake. Uweze kujifunza mambo mbalimbali katika shughuli za kila siku, mambo mbalimbali ya kimaendeleo, ya kibiashara. Unaweza ukapata pia uko na mawazo ya biashara, mawazo ya shughuli za kufanya. Pia kitu kingine hapa, take care of yourself when it comes to your health. Jipende. Jithamini, afya yako ni muhimu sana kuliko kitu chochote. Kwa wewe kama mwanamke, hakikisha kwamba una afya bora, una afya salama. Katika sikukuu hii ya wanawake duniani, ukiwa unasherehekea ukiwa na afya, ukiwa salama, ukiwa unajipenda, ukiwa umejikomiti, ni kitu kizuri Sana sana kama superwoman. Kwa wewe ni superwoman, wewe ni special. Kwa maana hiyo, you deserve better. Eh? You deserve better. You uweze kujua thamani yako wewe kama mwanamke katika jamii, thamani yako wewe kama mwanamke katika familia, thamani yako wewe kama mwanamke katika mahusiano, thamani yako kama mwanamke katika malezi ya watoto wako. Jifunze kuwa na furaha kwa sababu furaha ndiyo kila kitu katika maisha. Kwa hiyo katika sikukuu hii ya wanawake duniani, ningependa pia kuambia ya kwamba tuwe na furaha na tujifunze kuwa na furaha katika maisha yetu ili tuweze kuwa strong women na kuwa masuper woman. Za kukuambia njia 10 ambazo wewe unaweza kusherehekea sikukuu hii ya wanawake na kuifanya kuwa special kwako na kwa wanawake wengine ambao wanakuzunguka katika jamii. Natumaini utakuwa umejifunza kitu, natumaini utakuwa umependa njia mojawapo katika njia hizi 10 ambazo unaweza kusherehekea sikukuu ya wanawake duniani. Sasa kazi ni kwako, unaweza kuchagua njia moja kati ya njia zote hizi 10 na kuweza kuifanya ndio njia yako ya kusherehekea sikukuu ya wanawake duniani. Na kitu kingine guys, siku ya wanawake unaweza ku share on social media, unaweza kuposti picha ya moment ambazo ukiwa umesherehekea na wanawake wengine. Yes. Kwa hiyo guys, asanteni sana kwa kutazama hii video, na kama umeipenda hii video tafadhali sana naomba uipe like na usisahau kuniachia comment yako hapo chini, na ningependa kuona basi wewe ungependa kuchagua njia hipi kati ya hizi njia 10 kuweza kusherehekea sikukuu ya wanawake duniani. Asanteni sana, tutakutana katika kipindi kijacho. Bye.